Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Asante Yesu, leo ni siku nyingine tena, siku yetu ya nne ya mkutano wetu wa Injili ambao unaendelea maeneo ya Salasala mwisho wa lami. Mungu ni mwaminifu, ameendelea kuonekana katika siku zote za mkutano huu. Mkono wake umeendelea kuonekana ukiwafungua watu na kuokoa. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo watoto wake tuko mbele zake, tunaendelea na huo mkutano kwa ajili ya mavuno na kuwaleta watu kwa Yesu. Saa hii niko njiani, ninaendelea na safari ya kuelekea kwenye mkutano huo wa Injili ambao muda sio mrefu tutakuwa tena live kukuletea habari njema, habari za wokovu wa Yesu Kristo wa Nazareth. Nikukaribishe wewe uliye karibu, maeneo ya karibu, na wewe uliye mbali, popote pale ulipo unapotusikiliza na kufuatilia klipu hii, karibu. Mungu ni mwaminifu, ataonekana kwetu. Saa hii ni saa ya neema. Maandiko yanasema wokovu ni sasa, na saa iliyokubalika kwa ajili ya wokovu ni sasa. Kwa hiyo endelea kukaribia popote ulipo na Mungu akubariki. Ninayekuletea tangazo hili naitwa Helman Komba, mwalimu na mhubiri wa Injili kutoka kanisa la EAGT Mapinga Udindivu kwa Pastor Bethuel Ngeta, na Mungu akubariki sana. Shalom, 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 Maranatha.